Mwanga hoye! Nanjota hoye! Mijejele hoye! Mpindimbi hoye! Lulindi hoye! Mitesa hoye!
Ninayo ripoti kutoka wilayani Masasi mkoani Mtwara, ambapo tumeshuhudia tarehe 7 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2024 uongozi wa Korosho Cup umeweza kugawa vifaa kwa timu shiriki katika michuano ya Korosho Cup, michuano ambayo inatarajia kuanza kutimua vumbi tarehe 10 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2024 katika jimbo la Lulindi lililopo ndani ya wilaya ya Masasi, huku michuano hiyo ikitarajia kushirikisha timu 18 kutoka kata tofauti tofauti zilizopo ndani ya jimbo hilo la Lulindi. Ikumbukwe michuano hii ya Korosho Cup inadhaminiwa na mbunge wa viti maalum Angelina Malembeka, na lengo kubwa la michuano hii ni kuleta hamasa kwa vijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Takriban timu 18 zimeweza kukabidhiwa vifaa ikiwamo mipira miwili pamoja na jezi pea moja kwa ajili tu ya maandalizi ya michuano hii. Mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga.
Ukisikia kuna kauli tofauti na kinywa changu, ujue sio kauli rasmi. Ukisikia mpira tumefungia, ujue kauli sio rasmi. Kauli ya mpira lazima itoke kwenye kinywa changu, kutoka chama cha mpira wilaya ya Masasi. Hizi zingine zote zinazoendelea na sehemu zingine hizo ni mbwembwe. Mimi ndo mwenye mpira, mimi ndo natoa kibali. Ukishaingilia maana yake umeshaingilia sehemu taasisi ambayo iko huru na ambayo inajiongoza yenyewe. Watu ambao wanaweza kuniambia bwana subiri, sio subiri au kufungia. Labda ni watu wa usalama kuniambia subiri, tunaenda kushughulikia ulinzi na amani kwenye hilo eneo, ukimaliza pakitulia wewe endelee na shughuli zako. Ila kibali kinatoka kwangu na sio sehemu nyingine yoyote. Asikwambie mtu labda anaenda kuuliza kwa mtendaji au kwa nani, sababu mtendaji kwenye soka yuko chini yangu. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti. Kwa hiyo mashindano haya ni rasmi, ndio maana nimekuja hapa. Nimeingia jana, nilikuwa Dar es Salaam, maana yake nikasema lazima nije nigawe. Hao waheshimiwa wanajua. Katika hili tukazungumzie mpira. Tusapoti mpira. Leo tuna toyo hapa kwenye Korosho Cup. Tunafanyaje? Tunamshawishije kesho tuletee gari? Ni sisi kucheza vizuri, kuonyesha viwango vyetu vya mpira. Baadaye tuzungumze naye mwenyekiti wa Utalii 255 Mama Angelina Malembeka, tulishapokea toyo. Safari hii tumejiwekeza vya kutosha, tunaomba utuanzishie ligi, tuwekee hata nani Town House,
Yes. Inawezekana.
tuwekee hiyo timu itakayoshinda itakuwa inasafirisha wachezaji wake kupitia. Ndio maana nikasema kauli tutunze na kuwalinda wawekezaji wa kwenye soka letu. Ugomvi kwenye soka sio mzuri sana. Tuwekeze kwenye mpira wetu wa Masasi ili tuendelee nao vizuri. Lakini pia
Cha mpira wa miguu wilaya ya Masasi, Bwana Matimbe, kwa kuweza kutuendeshea zoezi letu la ugawaji wa vifaa kwa ajili ya mashindano ya mpira wa miguu Korosho Cup. Sawa vijana, eh? Sasa mimi sasa nagawa kanuni ama sheria zile 17 za mpira wa miguu na ratiba ya ligi. Sawa jamani? Taratibu tufuate kanuni. Tuna marefali ambao wana sifa zote. Mashindano haya wataendesha vizuri na wanakamati tutasimamia vizuri. Leo Achiula utamwona yuko na Mombwe, lakini katikati ya mashindano ukashangaa yuko wapi? Yuko Chiungutwa. Alafu kiongozi wa Chiungutwa akaenda wapi? Na Mombwe. Sawa jamani?
Kwa majina naitwa Manfred Eustace Mbunju, ni mratibu wa Korosho Cup, michuano mikubwa ambayo inafanyika katika jimbo hili la Lulindi, ambapo leo imekuwa ni siku maalum kwetu kwa sababu tumekamilisha ile azma yetu ya kugawa vifaa vya michezo kwa timu zote zinazotoka kwenye kata husika kwa ajili ya michuano hii. Vifaa ambavyo tumegawa leo ni jezi seti moja pamoja na mipira miwili. Hizi jezi na mipira watavitumia pale wanapokuja kwenye ligi, lakini pia watatumia kwa maandalizi yao kabla ya michezo. Ligi inaanza rasmi tarehe 10 mwezi wa 8 Kuanzia saa 8 katika kiwanja cha shule ya msingi Mkolopola hapa Namwanga. Mpaka sasa maandalizi yamefika kama 90%, kwa maana kila kitu kinachohusiana na michuano na ligi kwa ujumla. Hapa nazungumzia zawadi, vitendea kazi, vyote vimekamilika.
Naitwa Shabani Mohamed Liputa nikiwa kama mwenyekiti wa Mijelejele. Tunashukuru kwa hiki leo tulichoturudi nacho, tumepata jezi seti moja, mipira miwili. Tunashukuru mama kwa kutuwezesha na tunatumaini tutamwezesha na sisi.
Natoa shukrani kwa waandaaji wa kamati hii.
Niombe sasa kiongozi TFA, kuna jambo la uboreshaji.
Natarajia mambo yataenda vizuri.
Haya, karibu.
Kila la heri katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kuna marekebisho, naomba kila